Vibuyu vile vya zamani ambavyo sisi tulivitumia kama vyombo vya kuhifadhi, iwe unga, iwe maji, iwe kuchota, hivyo vitu tumeendelea kuvihifadhi. Lakini pia tuna vitu vinaitwa vibebeo vya vyombo hivyo. Wakati mwingine tunaviita sisi kwa mila yetu ya Kigogo kang'ambwa, ambalo naweza kusema kwa lugha ya sasa tunaweza tukasema ni kwamba ni kitu ambacho unaweka kitu kinakaa, lakini chenyewe kinaning'inia.
Okay. Kuna ambavyo mlitamani kuvihifadhi lakini vimepotea.
Kuna ambavyo tumetamani kuvihifadhi lakini kwa sasa bado hatunavyo, ingawa havijapotea, ila vipo, ila hatujaweza kuvitembelea wale wahunzi wanaoweza kufanya ili watutengenezee. Tamasha hili lina umuhimu sana wa kudumisha mila za tamaduni za Mgogo. Maana mila zetu sisi wakati huo tulikuwa tumezoea wakati huo kwamba lazima kuwe, kwa mfano mtu anakwenda shambani kulima, ni lazima waondoke kwa pamoja, na wanapokwenda kule kulima kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa. Lakini wakati wa mavuno ilikuwa haswa watu wamemaliza kilimo, sasa wanavuna, sasa tayari wako nyumbani. Kulikuwa na sherehe kubwa ambazo sasa zinafanyika kwa ajili ya watu, kwa sababu Mungu amewafanikisha, wamepata mazao ya kutosha. Kwa hiyo pale sasa wanacheza michezo mbalimbali ya tamaduni za Mgogo, lakini zilizokuwa na maana nzuri. Labda sasa unakuja utamaduni, mtu anataka kuoa, hapo ulikuwa ni utamaduni wa Mgogo. Labda mtu anakwenda tohara kwa mwanaume, hapo ulikuwa ni utamaduni wa Mgogo. Labda mtu ana sherehe yake ambaye anafikiria kuifanya ya kuweka kumbukumbu. Maana zamani sisi tuliamini, wakati mwingine watu wengine waliamini kwamba mababu zetu waliolala kaburini ni bado wanasikia. Kwa hiyo hapa panapotokea kuna jambo jingine limetokea la ajabu kwetu sisi. Sasa wazazi wanaanza kufikiria, tunafanyaje hapa? Wanasema, oh, huyu mtoto amelala analia sana leo usiku katusumbua. Huyu analilia jina la babu yake. Halafu wanamchukua yule mtoto na wazee kadhaa na wakina mama mwenye mtoto yule wanakwenda kaburini. Halafu wanakuwa wana chombo kimoja kinaitwa kipego. Sasa anaweka maji kidogo na divai ile ya pombe kidogo. Halafu anachukua na anaweka mdomoni. Halafu anamwambia pu pu, anatema pu. Halafu anaanza kusemelea yale maneno ya kuambia wale waliolala kwamba wamwache huyu mtoto ili akae salama, wasimfinye. Sisi tumeingia kwenye Ukristo. Sasa hivyo vitu tumefanya nini? Tumevipunguza, havipo tena. Kwa hiyo sasa tunafanya vitu ambavyo vinatuletea kwenye utamaduni wetu sasa ule wa burudani za kawaida kama ndoa, sherehe mbalimbali hizo za kushukuru. Kwa usahihi zaidi ni kwamba utamaduni huu huwa ni burudiko la kabila la Wagogo pale wanapoona kwamba kazi zao zimefanyika vizuri. Kwanza, ngoma za utamaduni wetu kama unavyosema, sisi tumejikita na kwambia vitu ambavyo havikuwa na dhamira njema Wagogo, sisi tumefanya nini? Tumeviacha. Maana ngoma hizo pia walicheza hata wakati wa tohara ya watoto wa kike, lakini tulisema hapana, ngoma zichezwe, lakini hatutokuwa tayari tena kuwatahiri nini watoto wa kike, isipokuwa ngoma zichezwe. Na uchezwaji wa ngoma, nyimbo zile zilikuwa na mafundisho yaliyo mema, ila sisi tuliamini, waliamini hao wakale, anapokatwa ndipo mtu anapoondolewa nyama yake ya siri mwanamke, ndipo anasikia yale. Kumbe sio maana yake hiyo. Kwa hiyo tukaiacha hiyo tohara. Sasa tunawafundisha mabinti zetu na watu wengine kwa kupitia nyimbo za tamaduni zetu, maana nyimbo ile ni ujumbe, una maneno ya ujumbe ya mafundisho mema kwa hawa watu. Na hata hivyo nyimbo hizi tunazoimba Kwenye tamaduni hizo unazosema ukimwi, tumeweza kuwaelekeza watu kwa kutumia ujumbe wa uimbaji, watu waepukane na masuala ambayo ya utaratibu ambao sio wa kijamii kama sisi tulivyo leo.
Sawa. Kwa namna gani sasa mambo ya sayansi na teknolojia yameweza kuathiri tamaduni za hasa hizi za kwenu za Kigogo?
Umeathiri kwa kiasi kikubwa jamii ya watoto wetu wote wamekimbilia kwenye huo utandawazi, na utandawazi huo umewapelekea watoto wetu yani hata wamepungukiwa na maadili kwa sababu ya utandawazi. Na tulipoona hivyo kwamba huu utandawazi, ingawa utandawazi umekuja sio kwa nia mbaya, lakini matumizi ya watoto wetu kupitia kwenye huu utandawazi ambao upo sasa, wao wamejikita hata wanatumia vibaya nafasi hiyo, na hata maadili ya watoto wetu na kizazi chetu tulicho nacho kwa ajili ya utandawazi sasa wanafanya nini? Wanaporomoka. Lakini na sisi tukasema sasa tunafanyaje katika jambo hili? Tunaacha tunyamaze? Hapana. Sasa tukaamua kuanzisha utamaduni wetu huu wa mziki wa Chigogo wa kuyaleta yale ya zamani ili waweze kuyaona kwamba nayo yalistahili kuwepo kwenye dunia hii ya leo. Tunapoleta utamaduni wetu huu wa mziki wa Chigogo unafundisha na mila.
Labda mmewezaje sasa? Mmewezaje kuajili kuweza kumaintain au kuhakikisha kwamba maadili sasa yanakuwa yapo sawa na vijana wanakuwa kwenye mstari ulionyooka kupitia hizi mila zenu?
Tumekuwa na hadithi simulizi za Wagogo, tumekuwa na mafundisho ya kukutana na makundi ya vijana, tumekuwa na mafundisho ya kukutana na watoto wetu wakati mwingine. Maana unapokuwa jioni ni nafasi nzuri sana kama mmekula ugali, halafu kila mtu anachukua watoto wake, anasema jamani, wanangu, hebu njoni hapa niwasimulie hadithi. Watoto wote wanakuja, lakini pale anapowasimulia hadithi, ile hadithi inakuwa na maana, ile hadithi anayoisimulia kwamba hapo palikuwa na kitu hiki, palikuwa na kitu hiki. Kwa hiyo wanangu, ilikuwa ni mwiko kufanya jambo moja, mbili, tatu, ilikuwa ni mwiko, ilikuwa ni hiki. Kwa hiyo tumeamua kuchukua vitu hivi na kuvirudisha ili watoto wetu wote sasa waanze kuja katika maadili ambayo tunafikiria yatakuwa yanamnufaisha Mgogo, na sio Mgogo, ninaweza kusema pamoja na taifa zima, kwa sababu tu maadili tunayowaelekeza sasa, nyimbo zetu tunazoziimba sasa, tumetunga zinazohusiana. Wakati mwingine hawezi kusikia huko, lakini kwenye uimbaji atasikia ujumbe. Unasemaje? Unakataa hiki, unakataa hiki, unataka tufanye hiki, unataka nisome kwa bidii, nisome kwa bidii ili iweje? Unatoa na faida zake, na ili ujitegemee, ili uwe na ufahamu wa kutosha. Sio maana yake ukisoma zaidi sana basi unarudi kwenye ule utandawazi unaokupeleka unapotea. Sio maana yake hiyo.
So my name is Shonichiro Manis. I'm now based in New York City.
Jina langu ni Shori Tinamanas kutoka New York, Marekani.
Well, 4 years ago, I was this observer.
Kwa miaka 4 iliyopita nimekuwa mtizamaji tu na kuja hapa kuangalia tamasha.
I just came and watched the festival. And this year, I'm here to maybe do a little bit more and participate a little bit more than just sitting and watching.
Na kwa mwaka huu nimefanya zaidi kidogo na kushiriki zaidi kuliko kukaa tu na kuangalia.
So this is why I have the makeup on my face, because I'm going to be singing later on.
Ndio maana nimepakwa poda usoni kwa sababu nitaimba baadaye. Nina wasiwasi kidogo lakini nitakuwa sawa.
So I'm kind of nervous about it, but that'll be nice. That'll be fun.
Kwa jina mimi naitwa Aidan Ndalu Sijia. Mimi ni Mgogo halisi.
Okay.
Hawa hawajifunzi kwetu, ndio maana wanapotea.
Wakitufuata sisi watafata nyayo nzuri. Tukisema anasema yamepitwa na wakati, lakini sisi zamani tulikuwa tunafundishwa na mababa.
Kwa jina naitwa Zukra Mangachi, afisa maendeleo ya jamii mwandamizi, natoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na ndio maana tunaamua kutumia tamaduni zetu kwa sababu tutawapata wananchi wote ngazi ya msingi ili wote waweze kupata jumbe mbalimbali zinazohamasisha maadili mema, na yamkini wanafanya vitendo vya ukatili, wengine hawajui kama wanakosea.
Lazima tushuke chini kwa wananchi, na hili ni tamasha la 14 kufanyika.
Kaeni muone uhondo, kaeni muone uhondo.
Tamasha hili kauli mbiu yake ni pamoja na kuheshimu mila, desturi, masuala ya maadili.
Yoyote mwenye kisu, mtu yoyote mwenye kisu atusaidie. Mwenye kisu, mwenye kisu atuletee mezani au kiwembe.
Kwa hiyo Watanzania, wakati umefika sasa wa kufurahia tamaduni zetu, wa kufurahia mila zetu, kuanzia lugha yetu ya Kiswahili.
Mwenye kisu au kiwembe, afisa mtendaji wa kijiji, hakikisha mimbari inarudi kanisani kwa mtumishi wa Mungu na utabarikiwa.
Sasa hivi tunakwenda kubidhaisha, lakini tuna utajiri wa tamaduni zetu, tuna utajiri wa mila, sanaa zetu.
Mwenye kiwembe au kisu, nyie watoto watoto, leteni kiwembe au kisu hapa.
Sasa tuchukue sanaa zetu za ndani tupeleke duniani huko mataifa mengine wakaone uzuri wa sanaa zetu, uzuri wa utamaduni wetu. Na hili tamasha la leo la Chigogo, kama tulivyoona, kuna wageni wametoka Marekani wamekuja kuangalia mila zetu, desturi zetu.
Safi sana, asante
Kwa hiyo hivi sasa tunakwenda kwenye kubidhaisha, tunaita kubidhaisha masuala ya sanaa, masuala ya utamaduni.
jamani. Bugani, endelea pale baraka, chukua maiki, pelekee maiki.
Pamoja na kuburudisha, lazima vikundi, watu moja moja waweze kutengeneza pesa pia na kutunza mila na desturi zetu, yaani tusiingiliwe.
DJ nani? DJ, shukrani sana. MC usipomshukuru DJ maanake huna busara. Nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Na ndio maana sasa hivi swala la maadili ni miongoni mwa ajenda ambazo tunazihubiri kwa kasi sana. Baadhi ya maadili jamii zetu, vijana wetu wamekuwa wanakopi kutoka nje, vitu ambavyo sio maadili ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo matamasha kama haya ni maeneo ya kuendelea kuyaenzi na kuyahamasisha, maana ni matamasha yetu, vijana wetu wanajifunza mila na desturi.